800,000, 800 ningechukua mbio sana.
Bwana. Wacha kudanganya hapa bwana.
5000 yenyewe kaka Oya, bwana we.
Mimi ananipea tu mbao.
So Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua, simu yenye alichimba ndiye yeye mwenyewe ameingia.
We. Utaacha hapo ujinga.
Tuache kuja hapa ati sijui tunapinga venye Nuru amesema, upige mdomo ati uonekane ati mimi peke yangu ndio na kusupport. Si umeona? Si umeona kusupport? Nitumie kitu. Hawezi. Hata Gachagua hawezi kukupea. Hawezi. Kama alikuwa na deal na watu wao. Gachagua amedeal na Uhuru Kenyatta mbaya. Amekula mbuzi zake zote. Akakata miti zake zote. Wakati hiyo Gachagua alikuwa mzuri. Alikuwa anafanya kazi mzuri sana. Hadi saa hii wabunge wameona Gachagua, wewe uko hapa Jacaranda una support ati asiende, umjui vizuri. Hao wabunge ndio wako nayo wanamjua zaidi kukuliko. Wakisema aende, wewe ni nani upinge? Aende. Na hata saa hii tuseme tu vote, tupange line. Gachagua aende ama asiende? Aende.
Wajaluo ndio watakuwa wengi.
Aende. So ukisupport Rigathi Gachagua sio mbaya, uko na haki ya kumsupport. Lakini Gachagua alisema vizuri, serikali ya UDA ni kampuni na yeye ndio mkubwa yao.
Alitumwa.
Sasa mwenye kampuni akaona huu manager yenye nimeweka afai, nimtoe. Wewe ni nani unakataa? Toa. Manager si amesema, na ndiye alimwandika kazi. Huwezi kupiga mdomo hapa. Hakuna mwenye anajua Rigathi Gachagua kushinda William Samoei Ruto. Wako naye pamoja State House. Anamuona tabia zake. Gachagua kuna ile udikteta ya Moi. Ukweli iko. Akiongea kila mara, sisi kama watu wa Mount Kenya, sisi Aterere, Gaene Mwega, Negai, Nesoka, kila mara. Kila mara. Ndio wabunge wakaona Kenya iende mbele, Rigathi Gachagua must go home. Must. Ndio Kenya isiungue. Ati Kenya iungue juu ya mtu mmoja. Mtu akisema, akiongea watu wetu wa Mount Kenya. Ati mlima imeguzwa. William Samoei Ruto, wacha kuguza, toboa. Tumeguza, toboa hii mlima.
Audi anamalizia.
Na utandase ikuwe flat kama hero.
Huyu anamalizia. Nataka usonga songa ingie. Nani anamalizia? Nataka songa songa ingie.
Bwana mnakuja hapa ati sijui mlima imeguzwa.
Nataka songa songa ingie alafu namalizia. Sawa. Ama hii group mtakuja tu mpige, siwezi zuia mtu kuongea sana.
William Samoei Ruto, tafuta tinga tinga, peleka Mount Kenya. Zote iende chini. Nakuja hapa ati kila mara ati mtu anakuja kusema ati nyumba yenye tunaishi Nairobi ni watu wa Mount Kenya. Wewe ni kupafu sana.
Tunakaa kwa tunakaa bure.
Kama unapenda Kikuyu anauza mask. Mask moja ni 10 bob. Anauza mwezi tatu hakuna lori. Ati ni akili gani? Wizi. Ukili akili gani? Nani ana akili kuliko mtu mwingine?
Ja mende bwana.
Mtu anauza dawa ya mende. Dawa ya mende ni moja ni 10 bob.
Kuna Probox.
Na kuna dawa ya mende 4. Hiyo ni 40 bob.
Kesho kuna Probox.
Mtoto yake anakula, bibi yake ananona, mtoto aenda shuleni juu ya 10 bob.
Probox.
Na kesho yake Probox.
Na kuna gari. Sio wajinga. Ruto, ngoa huyo. Ngoa.
Hata si wajinga bwana.
Niambie bwana, mtu amefanya mjengo miaka 10, hana hata baskeli.
Na Mende.
Unataka kuniambia yeye ana akili? Mtu anauza sindano moja 1 bob. Hata kuna akili kushinda mwingine.
Ananunua Fielder.
Sisi wajinga bwana. Sisi wajinga. Ati sisi hatuna akili. Hao ndio wako na akili. Ati naoni tumegusa mlima. Nilisema na bado nitarudia.